Moja kati ya jambo ambalo limezua mjadala mzito sana kwenye mitandao ya kijamii ni baada ya kutangazwa na kuzinduliwa rasmi kwa tuzo za comedians nchini Tanzania. Ni tuzo ambazo zilizua mjadala mkubwa sana kwa sababu watu wengi maarufu walizungumza maneno mengi sana, walizungumza mambo yao mengi ambayo kwa namna moja ama nyingine kila mmoja alitamani kujua ukweli uko wapi. Baba Levo alimsema vibaya Koi ambaye alihisiwa kama ni mwandaaji ama ni mtu ambaye anahusika moja kwa moja kwenye tuzo hizo, lakini pia akimzungumzia kwamba Koi ni mtu ambaye anashindwa kuheshimu na kuthamini maslahi ya comedians wengine ambao wako chini yake ama wako mbali na yeye. Lakini pia alisema anataka kufanya hivyo kwa sababu moja kati ya kitu ambacho kinaweza kisimfanye yeye akanyamaza ni kuhakikisha maslahi mapana ya comedy nchini yanazingatiwa. Sasa Koi alimjibu na yeye, na ilikuwa ni jambo zito kidogo, mvutano wao ulikuwa mkubwa na watu wakahusisha na mambo mengine mengi sana. Sasa mwandaaji ambaye ni Ommy Dimpoz akaja akapata nafasi ya kumuumbua Baba Levo mbele ya Koi na wageni wengine wengi sana. Kwa nini? Kwa sababu alichokuja kukieleza mara baada ya tukio zima ikaja kufahamika sasa kwamba he was not right. Yani alichokuwa kikimaanisha ama kilikuwa kikizungumzia yeye Baba Levo hakuwa sahihi kwa wakati huo. Kwa nini? Kwa sababu Ommy Dimpoz akaeleza safari nzima namna ilivyokuwa, kila alichokitengeneza na kwa nini aliamua kuja na platform ya namna hiyo. Ikumbukwe miezi kadhaa nyuma Ommy Dimpoz aliwahi kuahidi kwamba kuna kitu kikubwa atakuja nacho kabla huu mwaka haujaisha kabisa, na atakuja na jambo ambalo kwa namna moja ama nyingine litakuwa ni jambo zito na kubwa ambalo halijawahi kutokea Tanzania. Sasa hiki alichokuja nacho kinakuja kutupa picha halisi kwamba ndicho alichokuwa kikimaanisha. Sasa kwa nini Baba Levo kaumbuka? Hebu msikilize kwa umakini Ommy Dimpoz akitoa statement yake hapa, na baada ya kuhojiwa na Salama jana pale Johari Rotana, utakuja kuelewa ni kwa nini Baba Levo anakosa ama atakosa sehemu ya kuficha sura. Unajua akosi neno, lakini baadaye alikuja kuzungumza maneno mengine mengi sana B Levo Bar. Ungana nami sambamba kwenye hii video mwanzo mpaka mwisho, msikilize Ommy Dimpoz. Usisahau kusubscribe, lakini pia kutufollow Instagram kwa jina la Hatua TV na Facebook page yetu inatumia jina la Hatua TV. Huyu hapa Omari Nyembo, msikilize alichokizungumza.
Mwanzilishi Bwana Omari Nyembo aka Ommy Dimpoz, ningependa uniambie hili wazo lilitoka wapi? Ilikuwaje tuko hapa leo?
Kwanza nashukuru sana. Kusema ukweli, mimi kwanza napenda comedy. Napenda comedy sana na nafikiri watu ambao wananifahamu mimi, marafiki zangu, watu wangu wa karibu wanajua sometime wananiita niwepo around kwa sababu wanajua watacheka, watafurahi. Kwa hiyo ni kitu ambacho napenda sana. Na rafiki zangu walikuwa wananiambia sometime, kwa nini usifanye stand up comedy? Lakini nikawa najiona kama mimi siko huko sana, afu nikawa naona kama sihitaji kuwa na kofia mbili. I can be funny, lakini sio lazima niwe nishike mic nianze kuchukua kazi za kina Jolly Master hapa. Umeelewa bwana? Kwa sababu naamini naweza nikafanya kitu kingine. So baadaye nikawa nafikiria kwamba mbona kama kuna gap naiona, na gap yenyewe nilikuwa naona ni kwamba okay, comedian wamekuwa wengi, tuzo industry imekuwa kubwa, lakini ukiangalia siku zote macomedian wanapata nafasi, mfano zikitokea tuzo za filamu ndo wanapata nafasi na wakiweka humo ndani tuzo zenyewe kila zikifanyika mshindi anakuwa Joti, kawaonea sana wenzie.
Wanawekwa humo ndani
Kwa hiyo sasa nikasema kuna gap hapo. So nikapata wazo. Nilipopata wazo nikaongea na mwanasheria wangu. Nakumbuka nilitaka kusajili, nilikuwa nimefuatilia usajili na nikakuta kuna jina ambalo nilikuwa nimepata wazo ilikuwa ni Swahili Comedy Awards. So nikamtafuta Mheshimiwa Naibu Waziri Mwana FA, nikamwambia na wazo hili na hili, na kuna wadau wawili watatu nimeongea nao, Wanaweza wakatusupport kwenye hili swala. Akaniambia mimi nafikiri ni wazo zuri, lakini itakuwa vizuri uombe basi kibali BASATA. So nilipoenda BASATA nikakutana na dokta hapo. Dokta akaniambia bwana, kwa sababu tumetoka kufanya TMA na ile ni Tanzania Music Awards, kwa hiyo itakuwa vizuri kama ziitwe Tanzania Comedy Awards. Kwa hiyo ikabidi niachane na lile jina la Swahili, ndio tukaenda na Tanzania Comedy Awards. Kwa hiyo tukapata baraka kutoka kwenye baraza, na mimi nikasema bwana, tunaomba kama serikali niwashirikishe kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Na kwa ukweli nimepata ushirikiano mkubwa kwanza kutokea kwa naibu waziri tangia mwanzo na Dr. Mapana, baadaye kaingia bodi ya filamu kwa Dr. Kasiga. Kwa hiyo tukapata ushirikiano mkubwa. Kwa hiyo BASATA nikaomba hii, kuna platform nyingi, kuna makomedian wengi, tungependa kila mtu mpaka wale waliotoka na tasnia hii ya comedy mbali.
Yes, hii ina categories nyingi na tungependa kila mtu hata wale ambao wametoka na hii comedy mbali huko waweze kushiriki na kuonyesha kwa kiasi gani ama ni kwa nafasi gani Tanzania ina vipaji vikubwa sana. Hilo ndilo lilokuwa wazo la Ommy Dimpoz na nadhani umeelewa. Ameeleza kwa kina kabisa namna alivyoanza na wazo kimya kimya, alijua ni sehemu gani sahihi ya kuanzia na dhamira yake ilikuwa ni wazi kabisa kwenye kulifanya hili, na ndio maana hakukuwa na kelele sehemu yoyote mpaka pale ambapo jambo limekuja limekamilika. Sasa ukipita baada ya ujumbe wa Ommy Dimpoz kule ndani, watu wengi sana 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 wamekuja kumnyoshea vidole Baba Levo kwamba sasa mapua kamdomo sijui kamemponza na sura yake ataiweka wapi na vitu kibao sana ambavyo walivizungumza. So hii inakuja mara baada ya ile interview ambayo aliifanya Baba Levo kabla hata hajaingia ndani, na msimamo wake ulikuwa ni pale pale kwamba yeye hatoacha kukosoa jambo lolote linapojitokeza, hasa linalokuwa na maslahi mapana kabisa ya sanaa, ama maslahi mapana ya kisanaa. Hawezi kunyamaza kimya na hawezi kulikalia kimya hata kidogo. Ni lazima azungumze, lazima aweke wazi na aonyeshe ni kwa kiasi gani anaumizwa ama anatamani tasnia yetu iwe shaped vizuri sana. Watu wanaweza kujiuliza ni kwa nini Baba Levo amekuwa na nguvu sana kwenye hili, kwa nini Baba Levo amekuwa akizungumza sana. Ikumbukwe na yeye mwenyewe alianzisha kampuni yake ambayo huwa anachukua vipaji maeneo tofauti tofauti na kuendesha matamasha yake. Kwa maana ya kwamba yeye pia huwa anaendesha hizi shows za comedians nchini Tanzania. Na jukwaa ambalo anatoa nafasi kwa comedians na kufanya show ambayo kwa namna moja ama nyingine alishasema wazi kwamba yeye hana muda wa kumtengeneza comedian kutoka chini, isipokuwa atawachukua wale wale ambao wametengenezwa na akina Koi Mzungu, akina MC Kisoli na wengineo kadha wa kadha. Hiyo ilikuwa ni kwa upande wa Balevo Bar, na ndio ilikuwa maoni yake ama ni mfumo wake wa kutendaji kazi. Lakini alichokosea, alimtaja mdogo wake Koi kwamba ni sehemu ya watu ambao wanahusika na hizo tuzo, jambo ambalo watu wengi sana sana walisema jamaa amekosea na hayuko sahihi. Maoni yako ni muhimu, niachie kwenye ulimwengu wa comment. Hatua TV with you everywhere. Una kipi cha kumwambia Baba Levo?